Nami nikiusia nafsi yangu ni kile kitendo cha kumtii na kumheshimu na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, hutuba yangu ya pili inatoka nje ya mada kabisa. Baada ya kushamzungumzia Imamu Mahdi, ni ukumbusho walau bil aqali, japokuwa kwa uchache. Aya niliyoisoma ndani ya hutuba ya kwanza inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Alhaakumut takathur, mmepumbazika na kuikusanya dunia. Taimu inazidi kupotea, hali ya kuwa mkiwa katika kuisaka hiyo dunia. Hatta zurtumul maqabir, mpaka mtakuja kushtuka tu ghafla mmedumbukia ndani ya mashimo ya makaburi yenu. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, inna hadha dunya, hakika ya hii dunia, waja wa Allah, ni nafasi ya mapito, laibun wa lahu wa zinatun wa tafakhur. Hakika hii dunia ni nafasi tu ya mchezo, ni nafasi ambayo ni ya kufakhiriana sisi kwa sisi, ni nafasi ambayo ni ya upuzi. Hebu tazama ya ibn Adam, ewe mwanadamu, jita fi dunya bighairi shay'in, ulikuja katika huyu ulimwengu pasina kuwa na kitu chochote kile katika mikono yako. Walamma wasala fiha, zama ulipowasili katika dunia, faaradta an tajmaa jamii ashya, mwanadamu kataka kusanya kila kitu, gari lako, nini yako, madaraka, vyote mwanadamu anataka vikusanye. Lakini tazama, undhuru ala ikhwanika, tazama kwa ndugu zako wale ambao walokwisha iyotoka hii dunia wakaiacha dunia, wameondoka na nini? Maskini ya Mungu, pasina kuwa na sanda. Wameondoka na nini bila kuwa na sanda? Kitu walichoenda nacho ni sanda peke yake, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hamuoni maraisi zetu wa nchi zetu, nitoa mifano iliyokuwa mifupi, namna wanavyoondoka. Rais Magufuli akifika sehemu kila mtu anashika dabu zake, lakini siku ilipofika Mwenyezi Mungu alichukua akampumzisha. Rais wa nchi yetu tami ilipofika Allah alichukua akampumzisha. Ndugu zangu Waislamu, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, leo kuna msemo napenda kuzungumza ya kwamba siku moja utakufa, siku moja utaiaga dunia, siku moja utauacha huu ulimwengu. Hapo ulipo watakuja wengine, na sisi hapo tulipo walikuwepo wengine. Leo kulluhum naimuna fi quburihim, wamelala ndani ya makaburi yao, ndani ya makaburi yao. Falima la tuswali, kwa nini mja wa Allah? Adhana inakuita hayya ala salah, njoo kwenye ibada ya Allah, hayya ala alfalah, njoo kwenye ulingano. Wewe unasema la yumkin alaya, siwezi kwenda kuswali. Nafasi uliyoiona ni nzuri, ni shughuli zako na amali zako unaziona, unazipa kipaumbele. Mja wa Allah, ni wapeni siri, msanii aliye bora katika huyu ulimwengu, hesa bora katika huyu ulimwengu, star bora ambaye hata malaika wanamkubali huko mbinguni, ni yule ambaye aliye tayari kushikamana na ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ndiyo star, huyu ndiyo msanii wa kimataifa duniani, mpaka mbele ya Mwenyezi Mungu anatambulika huyu star kwa sababu ya ibada anayoifanya. Ewe mja wa Allah ambaye mali yako imekupumbaza, ibada hautaki, mrejelee Allah, tumtakie rehema na amani Bwana Mtume Muhammad. Kauli yake Allah ameeleza ndani ya Qur'ani pale alipozungumza, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim alayhi warda anil arba'ati al-khulafa أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وأمير والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم وفقنا لطاعتك وخدماتك كما تحب وترضى. اللهم احسن ختامنا وتوفانا على كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله. ربنا يسر لنا أمورنا، ربنا يسر لنا أمورنا ولا تعسر علينا. انصر إخواننا المسلمين في فلسطين، أعز الإسلام والمسلمين في فلسطين، وأعز جيوش المسلمين يا ربنا في فلسطين. أهلك جميع الكفرة والمبتدعة والمشركين في كل مكان. اللهم أهلك جميع اليهود والنصارى والمشركين في فلسطين يا رب العالمين. أنت المالك الكبير، أنت على كل شيء قدير، تفعل ما تشاء بقدراتك وتحكم ما تريد بعزتك. اللهم اغفر جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منا والأموات، والحمد لله رب.